Mafunzo ya ufundi stadi yameleta mabadiliko makubwa kwa vijana ambao walikata tamaa ya maisha baada ya kushindwa kuendelea na masomo yao. Kwa kupitia IPOSA, vijana hao wamepewa elimu ya stadi za maisha na ujuzi ambao huwasaidia kujipatia kipato.
Nikiwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameweza kushiriki mafunzo haya, nikiwa nimejikita zaidi katika fani ya ushonaji, nimeweza kujikuta nimekuwa fundi mkubwa sana maarufu ndani ya kijiji hiki, ndani ya kata hii, hata nje ya kijiji. Ukienda hata vijijini ukiuliza Michael Designer utanipata mimi. Kabla ya mafunzo nilikuwa tu ni mjasiriamali mdogo wa sokoni, biashara za kutembeza mitaani, lakini baada ya kusikia fursa ya mafunzo ya ufundi stadi nikasema hiyo fursa lazima niende nayo.
Cha kwanza kilichonishawishi, kwanza mimi nilishia darasa la 6. Kawa nawaza mimi mwenyewe, hivi kweli nitakuja kusoma zaidi angalau nipate kafani ambako kanaweza kakainua maisha yangu. Mwaka 2017 ndio IPOSA ikajitokeza ikatangaza fani mbalimbali. Basi na mimi nikashawishika, tukajenga group, tukaambizana huko mitaani, tukaja. Kwa sasa mimi ni mfugaji wa kuku na nyuki, pia natengeneza sabuni, pia natengeneza na mizinga. Kwa hizo fani zote nimezipatia hapo. Kwa hiyo sasa hivi najikuta yani hiyo elimu niliyoipata inanisaidia sana maishani mwangu, pia nasaidia wazazi wangu nyumbani hivyo, familia yangu kwa ujumla.
Kikundi hiki cha Kikosi Kazi tuliweza kupatiwa mkopo wa shilingi milioni 110, ambazo fedha hizo baadhi yake ndio zilinunua mashine hizi ikiwa pamoja na vifaa vingine vidogo vidogo. Baada ya hapo tukawa tumepewa eneo hili na halmashauri yetu, ndio tukawa tumeanza ujenzi rasmi wa karakana hii.
Mpaka sasa vijana wengi waliohitimu mafunzo haya wamejiajiri na kuajiri vijana wenzao, hali ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza ukosekanaji wa ajira kwa vijana.
Mchango wangu katika jamii, kama nilivyosema kwamba baada ya kushiriki mafunzo haya nikaona sio vema nikitulia na fani tu nikawa nayo mwenyewe, nikaona kwamba kuna ulazima sasa wa kukusanya vijana ambao hawakubahatika kujiunga na mafunzo haya, basi nikawachukua nikaweka kwenye ofisi yangu na wafundisha. Mpaka sasa hizi na wanafunzi 7.
Kwa vijana ambao wako mitaani ambao hawana kazi, pale tutakapokuwa tunapata tenda, tutakuwa tunaita vijana ambao vijana wengine watakuwa wapo kwa ajili ya mafunzo ili baadaye waje pia kuitumikia kundi hili kama mafundi. Kwa wale vijana watakuwa wanapatiwa mafunzo na hatimaye baadaye na wao watakuwa mafundi katika kundi hili.
Ujuzi nilioupata, cha kwanza na washauri angalau wafikie level ambayo nimefikia mimi ya ufundi. Kama mnaona ni kazi kufika chuoni, basi angalau tu tunaambatana, unajifunza kwa kuona nafanya hivi, namna ya kushika switch. Au pia kama unaona ni kazi, mimi nyumbani kuna sehemu ya kutengenezea sabuni, unakuja unaangalia nikiwa natengeneza sabuni au nikiwa nachanja kuku, nikiwa nawapatia sungura chakula, anaona pia anajifunza kwa kuona.
Napenda kushukuru uongozi wa shule ya msingi Busunzu B kwa walimu ambao wameshiriki kutufundisha sisi wanafunzi wa IPOSA kwa fani hizo.
Kwa upande wetu IPOSA imebadilisha maisha yetu kwa kiwango kikubwa au kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa ni vijana ambao tuko mitaani, tulikuwa hatuna kazi, lakini imeweza kutupatia fani. Sasa hivi tuna kazi, nina uwezo wa kuchukua tenda ya mtu nikafanya kazi na nikalipwa pesa. Pia wametupatia vyeti ambavyo vinatuwezesha sisi kupata kazi sehemu yoyote ile.